Okay. So baada ya kumtambulisha Mr. Maulid Bape Chembera na kumkaribisha kwenye familia yetu,
On the mic, MC Kato Kisha.
nilikuwa nimeandaa zawadi. Maulid anapenda vitu vingi sana. Lakini kati ya vitu vingi ambavyo anavipenda, nimechagua ambacho kiko special zaidi. So nitamkabidhi zawadi hii, alafu nitaomba aifungue. Akishaifungua nitaendelea kuzungumza.
Wewe Maulid
Shika kama mapenzi pilipili, lako laniwasha niue, shakupa moyo na mwili, uwe wako uchukue, pokea zawadi ya upendo wangu,
anamwambia pokea kidogo changu, zawadi ya upendo wa pokea baba, pokea
pokea zawadi ya upendo wangu.
hii zawadi. Si unamalizia malizia Valentine season hivyo namna hiyo. Yeah. Welele. Hiyo ndio zawadi ya bibi harusi kwenda kwa mume wake kipenzi. Anamwambia pokea zawadi hii, pokea kidogo changu.
I'm holding tears. Okay. Kwa ambao wanamfahamu Maulid, then I'm sure kwamba wanajua kwamba Maulid is a family guy. Maulid will do anything and everything for his family.
On the mic, MC Kato Kisha.
Yani his family comes first. Na kati ya vitu ambavyo nilivipenda kutoka kwake ni hiyo sifa. You know, these days watu wengi wanasahau familia zao. Like when they've already made it in life, they tend to focus on themselves, and that's selfish. So Maulid is not selfish. He is very selfless, and that is a character that most of us want in our partners. So napenda hiko kitu kwake. So picha hii ni ya wazazi wake Maulid, ni marehemu, Mwenyezi Mungu awarehemu. Leo ni siku special sana kwetu kwa sababu it's my send off and tunamkaribisha Maulid kwenye familia yetu. Lakini bila wazazi wake asingekuwepo hapa.
On the mic, MC Kato Kisha.
And I know we all know kwamba light kama marehemu wazazi wake wangekuwepo hapa leo, wangefurahi na sisi na wangekuwa very proud of him, kwa sababu kwenye dini yetu ndoa ni kukamilisha nusu ya Uislamu. So that is a very big thing. And ndoa inafungua baraka nyingi sana. Na kila mzazi, mlezi, ndugu anatamani mtu anayempenda afikie kwenye hiyo stage. So mimi nimeona familia yangu ambavyo imekuwa very proud of me. Nimeona baba yangu, nimeona wazee wangu ambavyo wamekuwa proud of me nilipofikia hapa kama binti. Lakini Maulid ni kijana. These days vijana, they don't really prefer kuoa, like majority of men. So I'm sure kama wazazi wake wangekuwepo hapa, wangekuwa very proud of him. So I honor that.
On the mic, MC Kato Kisha.
And nimempa hii ili ajue kwamba ninatambua na ninathamini mchango wa marehemu wazazi wake kwenye kumleta duniani mpaka Mwenyezi Mungu akatujalia akanikutanisha naye. Nyuma ya picha hii nimeandika maneno, nitayasoma. Imeandikwa, "My dearest Maulid, as we celebrate our union today, I want to take a moment to honor and remember your late parents. Though they may not be physically with us, their love and legacy live on in the beautiful person that you are, and he really is a beautiful person. Today, as we start our journey together, I am grateful they brought you into existence, and I promise to cherish and uphold their memory with love as we build our family together. I cherish them just as I cherish you with all my life.
On the mic, MC Kato Kisha.
Your wife.
MC KATO Kisha baby.